Usiku, ndugu wageni waalikwa, habarini za usiku, meza kuu, habarini za usiku, ndugu waandishi wa habari ambao wamepata nafasi kujiunga na sisi, ambao wamepata nafasi kujitokeza usiku huu. Tuko vizuri hapo eh? Okay, habarini za usiku, meza kuu, karibuni sana. Habarini za usiku, ndugu wageni waalikwa, habarini za usiku, waandishi wa habari. Karibuni kwenye event yetu fupi ambayo imeandaliwa leo hii hapa kwenye hoteli yenye hadhi ya nyota 5, Serena Hoteli. Hatuna jambo refu sana, ila ni jambo fupi ambalo wiki hii litakwenda kushtua, wiki hii litakwenda kushangazwa kulingana na kile ambacho mtaenda kukiona hapa muda mfupi ndani ya event yetu hii ya leo. Kama ambavyo nimewambia hapo awali, imekuwa ni wiki ya unyama mwingi kama ambavyo mmekuwa mkiona viongozi wetu, CEO, meneja wa habari wa klabu yetu, lakini pia hata kwenye mitandao yetu ya kijamii imekuwa ikizungumzwa sana, wiki ya unyama mwingi, wiki ya unyama mwingi. Nadhani naona huo unyama ambao unaendelea huko. Lakini pia miongoni mwa kitu ambacho pengine kimechukua taswira hii ya michezo ni kibegi. Kibegi kimezungumzwa sana pengine kuliko kitu chochote. Kibegi, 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 kibegi kimezungumzwa sana. Na kibegi hicho namba 1 juzi nadhani mlikiona kilipoishia, nini kimefanyika. Lakini leo hii tuna kibegi namba 3 kama hicho ambacho mnakiona hapa kwenye meza kuu, lakini pia mmepata nafasi ya kukiona kwenye mitandao yetu ya kijamii na vikizungumzwa pia na viongozi wetu. CEO amekizungumzia, meneja wa klabu yetu Ahmed Ali pia naye amekizungumzia. Kila mtu nadhani anataka kufahamu hicho kibegi kina nini ndani, kimehifadhiwa nini au kuna kitu gani ndani. Maswali yamekuwa mengi, comment zimekuwa nyingi, kila mtu anauliza, anatamani kufahamu hicho kibegi kina nini ndani. Lakini pia kuna watu wanataka kufahamu hicho kibegi kinaleta nini au kitaleta nini. Hicho kibegi part 3. Kama ambavyo tumewambia, hii ni wiki ya unyama mwingi. Simba hatuna jambo dogo, ni mambo makubwa makubwa tangu tumeanza hii wiki, mambo makubwa makubwa tu yanafanyika. Balaa tulilofanya jana pale Buza limeonekana, kila mtu kaliona. Nadhani hiki ambacho tunaenda kukifanya sasa hivi litakuwa jambo lingine kubwa. Mimi sitazungumza vitu vingi sana. Nadhani tuone sasa sio kibegi kitakuwa kimeleta nini au ndani yake kina nini. Ukikiona hicho kimenyamazisha makelele yote, kimenyamazisha. Sasa kuna hicho namba 3 kinakwenda kuweka alama nyingine kubwa, kinakwenda kuweka jambo lingine kubwa, kama ambavyo Simba tumekuwa na mambo makubwa makubwa. Yaani si mambo yetu ni makubwa makubwa. Nisiwe mchoyo fadhila mbele yenu kutoka hapa mwanzo, CEO wa klabu kubwa Afrika, nadhani hakuna ambaye mfahamu Mr. Imani, lakini pale ambaye anamfuatia labda anaweza kaa amuelewe vizuri. Mmeiona hii jezi yangu? Hebu iangalie vizuri. Mmeiona hii t-shirt ambayo amevaa CEO hapa mbele? Mmeiona ile jezi ambayo imevaliwa pale ile ya blue? Mmeiona ile kofia ambayo imevaliwa pale? Yule ndio Sunderland. Yule ndio mtu ambaye ameshinda udhabuni wa kutengeneza na kuuza vifaa kwa klabu yetu. Nadhani tumeona jezi kali, vifaa vikali, haina haja kumzungumzia zaidi. Lakini pia kama nilivyosema, event itakuwa fupi. Nadhani sasa tumlete yule ambaye ameandaliwa kwenye kibegi namba 3. Nisikilizike vizuri. Nadhani tumlete yule ambaye ameandaliwa kwenye kibegi part 3. Sitazungumza sana, naomba wote tutege macho, kamera, masikio, wale mliokuwa nyumbani, mliokuwa hapa Serena, naomba tukae tayari kuangalia. DJ kamka wa kula. DJ kamka wa kula. Nyinyi mliokuwa nyumbani, nyinyi mliokuwa hapa Serena kwenye hoteli hii yenye hadhi ya nyota 5, na msisahau mnaporipoti, mnapoandika mseme tumetoka kwenye hoteli yenye hadhi ya nyota 5, Serena Hoteli. Karibu yule ambaye ameandaliwa kwenye kibegi part 3. Karibu sana.
Maswali yamekuwa mengi, watu wana shauku kujua. Mtajua tu leo, wala msipate shida. Sisi watu wa mambo makubwa makubwa, na hili jambo kubwa linaenda kufanyika hapa. Jambo lingine kubwa kwenye klabu kubwa linaenda kufanyika hapa. Nyinyi mliokuwa nyumbani, mnaotufuatilia kwenye mitandao ya kijamii, kwenye mitandao yetu ya Simba Sports Club, kuanzia pale Facebook, Twitter, Instagram pamoja na YouTube, mtafahamu tu vitu vikubwa vikubwa. Sisi ni watu wa mambo makubwa makubwa. Haiwezekani klabu ikawa inacheza Super League afu mambo yake akawa madogo madogo. Klabu inacheza Super League mambo yake lazima yawe makubwa makubwa. Haiwezekani klabu ambayo inaanzia kwenye hatua ya pili ligi ya mabingwa Afrika ikafanana na klabu ambazo hazianzii kwenye hatua hiyo. Klabu ambayo namba 7 kwa ubora Afrika haiwezi kufanana na klabu nyingine. Kwa mambo yetu sisi yamekuwa makubwa makubwa kwenye nyakati zote. Nadhani tutaliona hilo jambo kubwa ambalo limeletwa na Kibegi Part 3 kwenye wiki hii ya unyama. Kitakuja tu, msio na mashaka. Kitakuja tu. Mbona mnaanza agi, mbona unamuuliza? Unataka kufahamu eh? Utafahamu tu. Sunderland unamuuliza CEO. Sunderland. Sunderland unamuuliza CEO. CEO anakuuliza Kibegi Part 3 kina nini? Ataona tu, ataona tu. Utaona tu Kibegi Part 3 kina nini. Dokta, unataka kufahamu Kibegi Part 3 kina nini? Utaona ni mambo makubwa makubwa tu. Sisi ni watu wa vitu vikubwa vikubwa, na hili jambo litakuwa kubwa kama ambavyo amekuwa majambo mengine makubwa. Sio? Sunderland anakuuliza kuna jambo gani kuna part 3? Ah, usimwambie bwana. Hii sisi ni watu makubwa makubwa, mambo yetu makubwa makubwa.
Mojawapo ya teaser kufanya tuendelee kusubiri Kibegi ndio hii kimojawapo.
Ataliwa. Ehe. Ehe. Okay. Exclusive nyingine hapa hapa. Mojawapo ya teaser kwa wale ambao wana shauku kutaka kufahamu hiko Kibegi Part 3 kina nini kwenye wiki hii ya unyama mwingi, ni hiki ambacho mnaendelea kusubiri hapa. Ni hiki ambacho mnatamani kukiona hapa. Ni hiki ambacho mnatamani kukijua hapa. Ni nini hiko Kibegi Part 3? Kimewekwa nini? Kimeandaliwa nini? Ndani yake kuna nini? Ni vitu gani ambavyo vimewekwa kwenye hiko Kibegi Part 3? Ni vitu vikubwa vikubwa, ni mwendo wa mambo makubwa makubwa. Hatuna muda wa kupoteza, hatuna muda wa kuweka. Nadhani tutaliona hilo jambo kubwa ambalo tuna. Justini, unataka kufahamu Kibegi Part 3 kina nini? Ndio msogea. Si ni watu wa mambo makubwa makubwa tu. Si ni vitu vyetu vikubwa vikubwa tu. Hatuna muda wa kupoteza. Wewe Nasibu Mkumu ukawaambie, si ndio watu wa mambo makubwa makubwa. Ukawaambie. Sasa DJ, kwa utaratibu kabisa, naomba mic kwa
Tupe baba mic.
Kiba, usikae, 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 usikae.
Unaruhusiwa kuja mbele, unaruhusiwa hapa, unaruhusiwa.
Nani? Oyo!
Kula chuma hicho.
Asante sana DJ, naomba meza kuu msikae walokota kidogo. Naomba meza kuu msikae. King Kiba.
Yes, boss.
King Kiba.
Now.
King unajua ni mfalme? Hebu nitajie mfalme wa msitu ni nani? Nitajie mfalme wa msitu ni nani?
Mnyama.
Rudia tena huko, kamera hizi hapa Kiba.
Mnyama.
Mfalme wa msitu. Na hapa ni unyama. Na hii Kiba ni wiki ya unyama. Kwanza karibu kwenye klabu kubwa Afrika, Simba Sports Club.
Asante.
Karibu sana. Unaweza ukazungumza walau kwa uchache, umejisikiaje kuwepo leo hii, kuwepo kwenye klabu kubwa Afrika?
Kwenye TV hapo. Kwa ajili ya TV.
Hapo hapo nampata. Hapo hapo moja. Hapo hapo Kiba.
Amesema ipate, amesema ipate.
Mike hapa. Karibu hapa King Kiba. Sisi ni watu wa mambo makubwa makubwa. Shawaambia. Karibu sana King Kiba.
Mambo vipi? Kwa kweli najisikia vizuri sana na sikuwahi kutegemea hii moment itakuja kuwa, lakini unajua Amsha amsha, mapenzi, kila ninayemgeukia, hata mimi mwenyewe unajua navutwa vutwa, nikaona hapa haiwezekani. Wacha tu niende unyamani. Kiukweli najisikia vizuri sana. The feeling is amazing. Na you guys mna enjoy sana kwa kweli. Nimegundua wana Simba wana raha sana. Yaani hilo liko wazi. Kwa ile raha yenu natamani niisikie. That's why nimeona ni join na nyinyi. Thank you so much.
Umefurahi?
Nimefurahishwa sana.
Umefurahi?
Mpe kadi yake, mpe kadi yake ya mwanachama.
Umefurahi? Sasa King Kiba, karibu pale kwanza.
Okay.
Mmefurahi?
Tucheze simu ile. Hii nchi ina matukio manne. Tukio la kwanza tuliopata uhuru, tukio la pili kumpoteza baba wa taifa, tukio la tatu kumpoteza rais wa awamu ya tano hayati John Pombe Magufuli. Tukio la nne ni nchi kuingia kwenye historia ya kuongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassan kwa weledi mkubwa. Leo Simba inaingia kwenye historia ya nchi kuandika tukio la tano kwa kumpa kadi mfalme na kuifata nyoyo yake na roho yake mfalme. Namjua vizuri, ni Simba. Vijana tunaishi kwa ushawishi, hasa ukizaliwa kwenye familia ya Mheshimiwa CEO, kuna ule ushabiki, yani baba Simba, basi atajitokeza mtoto mmoja, mimi kufanya mimi sipendi Simba, imradi wanapishana na baba. Ukiangalia ukoo wa mfalme Ali Kiba, wote Simba. Aliamua kuleta chachu kwenye familia. Kwa hiyo kuna vitu alivifanya kuleta chachu kwenye familia. Namjua huyu. Anapolala namjua, anapoamka namjua, ameshiba namjua, ana chuki namjua. Roho yake niliona ilivyokuwa imepauka. Mimi nikuhakikishie mfalme Ali Kiba, Simba huku sio raha tu ya makombe, sio raha ya ushindi, tuna amani na upendo. Hatuna roho ya visogoro kwinyo. Nilikwambia na niliwaambia Watanzania kupitia kurasa wangu, lazima niandike historia kwenye nchi hii. Upo sehemu ya mafanikio. Simba ni mabingwa, unakaaje nje ya Simba? Sunderland ndugu yangu, nikwambie tu, naomba nikuombe hapa Sunderland, dakika moja. Sunderland nakuomba hapa. Sunderland the only one. Makofi kwa Sunderland. Mbali na kuwa na undugu na wewe, kuwa na karibu na wewe, nataka ni
Nani alianza kumwambia mwenzake aje? Kwanza niseme tu kimsingi Kiba anajiita king na ni king kweli wa mziki Tanzania. Kwa kimantiki ni kwamba Simba mara zote itatamani kuwa na watu wenye thamani kubwa kama Ali, wenye mchango mkubwa kwenye sekta ya mziki kama Ali. Na niseme wazi, michezo na mziki ni kulwa na doto. Kwa hiyo hata hii essence ya watu wanaosema kwamba wanamziki kuwa kwenye vilabu, naamini vyote viwili ni burudani na lengo letu ni moja. Lakini jingine ambalo la msingi ambalo tuliona kwa Ali Kiba, Ali Kiba sio mtu ambaye ana maneno mengi sana. Ali ni mtendaji zaidi. Kwa hiyo Ali ana fit sana kwenye profile ya Simba. Sisi kama club tunapenda tuwe ni club ya vitendo vingi sana na maneno machache. Simuoni Ali kama ni mnangaji sana.
hana hiyo tabia.
Hana hiyo tabia na ni mtu ambaye anaamini kwenye weredi na mziki. Kwa hiyo la kwanza. La pili niseme wazi, Ali tulipokutana naye akaniambia, bwana, mimi nataka kadi. Ehe, ile kadi iko bomba. Unaona eh? Na hili ni kitu cha msingi tu. Kwa nini? Kwa sababu Simba tumeendelea kuwa wabunifu wengi, mnajua hilo, na Simba mara zote imekuwa ni ya kwanza kufanya vitu vingi. Tunawahakikishia vipi mashabiki wetu? Ali ni mtu ambaye anafanya vitu kwa weledi, kwa tuna uhakika kabisa maamuzi yake hajasukumwa na mtu. Ye mwenyewe kasema alikuwa anaona wivu. Unaona bwana, na mara nyingi wanasema sio vibaya ukaungana na wale ambao umekuwa ukitamani ubora wao. Kuna hili ndio ambalo Ali amelifanya na ni jambo jema sana. Na mimi nimalizie kwa kusema Ali, tunakukaribisha sana. Wana Simba sisi ni watu ambao huwa tunapenda vitu vyetu.
Wanasimba leo hii majumbani wamekupokea vizuri sana. Nadhani umeona wachache waliowakilisha mamilioni mashabiki wa Simba wamecheza mziki wako hapa. Umegusia Jumapili, nikuhakikishie kabisa tuko vizuri sana, na niseme wazi, na watu wameona namba huko za tickets. Hadi sasa hivi jumla ya tickets 40,000 zimeshanunuliwa. Haijawahi kutokea, haijawahi kutokea kabisa. Kwa hiyo pia Ali umekuja na baraka kubwa, na na uhakika wana Simba kwa kukupokea, kesho tiketi zote zilizobaki za Simba Day zitakuwa zimekwisha kabisa, kwa sababu umewapa zawadi nzuri sana usiku huu, moja ya wimbo bora kabisa kwenye utenzi na utungaji. Sina wasiwasi na wewe, mara zote umeachia nyimbo bora sana. Nakushukuru, nimezungumza kwa kirefu, nadhani nimewajibu maswali yenu waandishi wa habari. Asanteni sana.
Nyama. Umeenjoy eh? Umeenjoy eh? Umefurahi eh? Kibabuli umefurahi? Ray Jones umefurahi? Umeenjoy eh? Mwijaku umefurahi? Umeenjoy eh? Nadhani CEO amejibu maswali yote ambayo amekuwa ameulizwa hapa na ndugu zangu waandishi wa habari. Lugano hata lako CEO pia ameijibu. Umemlenga Ali? Sawa. Ali walau kwa uchache kidogo. Alvin tu.
Utanikumbusha? Utanikumbusha swali lako?
Swali lilikuwa limelenga haswa, inaonekana ulikuwa upande wa ule mwingine wa Yanga za wazi, na sasa ulikuwa unasema kwamba ulikuwa unaona wivu.
Ndio. Yeah.
Unasaidia huo wivu ni wivu wa kitu gani? Lakini pia upande wa Simba wataamini vipi kwa maana mashabiki kwamba ni kweli umeenda mazima upande wa Simba, au ndo kama vile fulani nyanya juu?
Yeah. Wengine wanavyofanyaga eh. Wazee utopo. Okay, nisikilize basi kaka. Haina haja ya kumwaminisha kila mtu. Unajua mapenzi huwa yanaanzia moyoni, that's why nili request kadi ya Simba. Mimi sijawahi kuona kadi ya timu ya sijawahi kuona kadi ya timu ya Utopolo. Sawa? Sawa. Lakini leo kama mlivyoona nimekabidhiwa moja kwa moja. Alafu mimi ni mfanyabiashara. Lakini mfanyabiashara huwezi zungumza vitu kama hivi ninavyozungumza sasa hivi proudly kabisa kwamba najivunia kuwa na kadi ya Simba. Sijui unanielewa kakangu. Lakini katika swala lingine ulioniuliza la mwanzo, kuna maswali mawili umeniuliza hapo. Wivu wa namna gani? Yeah, thank you. Tunaona hakuna mtu asiyejua kwamba shabiki wa timu fulani lazima awe na wivu na Simba. Hiyo iko wazi. Kwanza kabisa, timu inatakiwa ina mikakati, iwe na ulinzi, iwe na ushambuliaji. Timu inatakiwa ina burudani, iwe na mapenzi, iwe na mafans. Sijui naeleweka? Kwa kila upande ninaogeuka kiukweli mimi nawakuta Simba. Hata nikija uwanjani mimi nawakuta Simba. Hata ukija kitaifa basi nawakuta Simba. Hadi kimataifa basi nawakuta Simba. So vitu kama hivyo vinanivutia. Kwa sina sababu na wala huna sababu ya kunishuku wala kuniuliza maswali mengi. Usije ukafanya watu wengine wakawa wanaona tabu kuingia Simba, wakati ni rahisi sana, wakijiangalia tu wanaweza wakajikuta wako na wana Simba around. So mimi niko hapa na kitu ambacho naweza kusema Simba, mtanishukuru, mtanikumbuka hata kama nimekufa.
Mungu akuweke milele mdogo wangu.
Amin, amin. Kwa kitu nilichokifanya, CEO alikuja akasikiza mziki. Kwa bahati nzuri nikamjua ni mtu wa mziki. Nilitumia ustadi kuitengeneza nyimbo. Maana yangu ni kwamba iwe anthem ya Simba milele. Na ukiangalia ina kila sifa ya kuwa anthem ya Simba. Nyimbo inatoka leo. Na sasa hivi watu wanaweza wakaingia online wakaiangalia nyimbo, tayari imeshatoka on YouTube.
On digital platforms itatoka siku zijazo, lakini YouTube tayari nyimbo watu wanaweza wakaisikiliza, na ukiisikiliza utajua kama mimi ni loyal from now on. Thank you so much.
Kimataifa mnyama, unaijua Simba wa kimataifa mnyama, nasema mnaijua Simba wa kimataifa mnyama. Mmeenjoy eh? Mmefurahi sana eh? Kuna deni mnatudai? Mmeenjoy hamjaenjoy? Ah. Mmefurahi sana. Basi ndugu waandishi wa habari, niwapongeze, tuwashukuru pia kwa kuitikia mwitikio wetu. Ndugu wageni waalikwa, tuwashukuru kwa kuitikia mwitikio wetu. Saizi usiku tunafahamu na mambo mengi, lakini mmeweza kufika hapa. Ndugu yangu Mwijaku, Simba wa kulia, Simba wa kuumwa, tunakushukuru Mwijaku.
Ngoja nizungumze kidogo. Kidogo, natoa nitoe neno.
Inabidi nikabidhi kibegi aondoke nacho.
Kabisa. Kabisa. Kabisa.
Sawa, wakati sio kwanza mkabidhi kibegi, mkabidhi vizuri tupate picha nzuri.
Historia inaandikwa.
Nataka nikuite, tulia, nataka nikuite. Nataka nikuite Mwijaku. Mwijaku. Kaa pale, nataka nikuite.
Aidani, chukua kibegi.
Kishike bwana, King, kishike wakione vizuri. Kishike.
Inua juu, inua juu.
Inua juu, juu, juu. Juu. Mmeenjoy eh?
Hey, Kibizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.
Goal! Wow.